Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji, kipindi hiki ni kipindi cha afya. Unayemsikiliza ni Tabibu Silvesta Ruhamba kutoka Star of Jerusalem Clinic. Tunashughulika na magonjwa mbalimbali na hasa vidonda vya tumbo ambavyo ni janga la kimataifa kwa watu walio wengi. Watu wanasumbuka na vidonda vya tumbo kwa sababu ya sehemu kubwa, zaidi ya 60% ni watu ambao wameshambuliwa na bakteria aitwaye H. pylori. Bakteria huyu anasababisha vidonda, inaweza ikawa katika utumbo mdogo au ikawa katika tumbo lenyewe la chakula. Vinaweza vikawa katika sehemu zote, na hivyo jambo la msingi ni kuvipatia matibabu. Na watu walio wengi wamekaririshwa, wamepokea mambo tofauti kwamba vidonda vya tumbo havina tiba. Hakika vinatibika na usihofu jambo lolote. Star of Jerusalem Clinic tumekuwa tukitibu watu wengi na kuna shuhuda nyingi, na hakuna anayelalamika katika dawa hizi ambazo amekuwa akizitumia. Wengi wanamshukuru Mungu, na tunapatikana katika maeneo mbalimbali na hasa katika jiji letu la Mwanza tunapatikana Buhongwa. Ukishuka tu Buhongwa unaweza ukatupata na bila shida. Lakini vile vile tunapatikana Kigoma, tuko Nazareti. Kasulu tunapatikana Murubona shule ya msingi. Lakini vile vile tunapatikana Nguruka, Nyangabo, soko jipya. Tunafanya kazi siku zote kuanzia Jumapili hadi Ijumaa, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Na vidonda vya tumbo si kwamba tunashughulika na hivyo tu, kuna magonjwa mengi mbalimbali ambayo tunatibu, ikiwemo pia matatizo ya kina mama, hasa dysmenorrhea, yani maumivu wakati wa hedhi, na magonjwa mbalimbali katika via vya uzazi. Na hivyo ukihitaji kutupata muda wowote, unaweza pia ukatutafuta kwa namba hizi ambazo ninakwenda kukutajia, ili kwamba utakapohitaji, una shida yoyote ile, unaweza ukatupigia ili kwamba tuweze kukusaidia. Namba zetu ni hizi, ni 0763 44 01 49. Narudia msikilizaji na mtazamaji uweze kuiandika kwa uzuri na kwa usahihi. Namba ni hii 0763 44 01 49. Kama nilivyokwisha kukueleza ni kwamba Star of Jerusalem Clinic tunayo dawa pekee ambayo inapatikana katika kituo cha Star of Jerusalem Clinic. Dawa hii inaitwa Detoxa. Detoxa maanake ni kiondoa sumu. Hata kama figo zako zimefeli kwa kiwango gani, Detoxa ni suluhisho. Ni kwa watu wengi tumekuwa tukiwatibu, lakini vile vile watu ambao wana tatizo la mfumo katika kizazi, maumivu ya kizazi wakati wa hedhi au chango la uzazi. Ni dawa ambayo imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambayo imesajiliwa kwa namba hii TZ 17 TM 0011. Kwa ni dawa ambayo imehakikiwa na si ya kubahatisha, na hii utaipata Star of Jerusalem pekee na inapatikana muda wote. Vidonda vya tumbo unaweza ukavitambua hata kabla hujafika katika vipimo. Kuna wengi ambao wamekuwa wakikariri kwamba kuna shida ya chemba moyo, wengine wanaita sijui mara kajembe. Mara nyingi hizo dalili huwa ni kwa sababu ya vidonda vya tumbo katika tumbo la la umeng'enyaji, tumbo lenyewe ambalo chakula kinafikia hapo. Dalili hiyo huwa inaweza ukawa unapata maumivu hayo au unajihisi kwamba kuna kitu kama vile kimebonyea hapo kwenye chemba moyo. Lakini wakati mwingine wengine wamekuwa wakipatwa na dalili za kiungulia. Inaweza kuwa pia ni dalili kwamba kuna vidonda vya tumbo. Na maumivu ya tumbo la chakula, mtu anapokuwa na tatizo la H. pylori au vidonda vya tumbo, pia unaweza ukawa unapata maumivu hata kabla hujala. Lakini kwenye utumbo mdogo unaweza hata kama umekula unaweza pia ukapata maumivu ya tumbo au katika utumbo huo mdogo, duodeno ambayo inakuwa katika utumbo mdogo. Kwa hiyo unapokuwa umepata dalili kama hizo, ni vizuri pia uweze kuchukua maamuzi ya kuweza kupimwa ili kwamba uweze kupata matibabu kwa usahihi. Na ni vizuri usije ukaweka tu fikra zako unazo hisi badala ya kupata mtaalamu na kuweza kukushauri na kukuelekeza, aidha kuweza kukutibu kabisa. Kwa hiyo kama nilivyokwisha kueleza, Star of Jerusalem Clinic tunapatikana muda wote. Na Mwanza tunapatikana Buhongwa, Kigoma tunapatikana Nazareti, Kasulu tupo Murubona shule ya msingi, lakini Nguruka tunapatikana Nyangabo soko jipya. Na namba zetu za simu ni zile ambazo nimekutajia, ambazo pia ninahitaji kukutajia pia katika muda huu. Kwa hiyo nikuombe, hata kama ulikuwa hujasikiliza kwa uzuri, basi chukua simu yako ili kwamba uweze kuziandika vizuri, na kama na kalamu na karatasi pia bado ni jambo lililo zuri. Andika ni 0763 91, sorry, 0763 44 01 49. Ninarudia msikilizaji, 0763 44 01 49. Vidonda vya tumbo wakati mwingine vinaweza vikasababisha pia dalili nyingine ambayo unaweza ukawa unahisi kuwa na gesi ya tumbo. Na wakati mwingine wengine wamekuwa na dalili hizi ambazo zinakuwa dalili ambazo sio nzuri. Mtu mwingine anaweza kawa anajisaidia choo kama ya mbuzi, na wakati mwingine unaweza kukuta wengine imebadilika rangi, inakuwa na rangi nyeusi. Inapokuwa na rangi nyeusi ni kwa sababu vidonda vya tumbo kama unavyojua vidonda tayari vinatoa damu, na hivyo ile damu inaposhuka kutoka kule juu hadi kufika kwenye utumbo ambapo tayari choo imeshakuwa tayari. Kwa hiyo inapovilia humo tayari inatengeneza hali ya weusi. Ni sawasawa na vile wewe unaweza ukawa umepata ajali, aidha umejikata kwa kifaa chenye ncha kali, damu inapokuwa imetoka baada ya muda fulani inabadilika, inakuwa na rangi nyeusi. Ndivyo inavyokuwa pia katika tumbo lako. Kwa hiyo unapoona choo yako inakuwa na rangi nyeusi, hiyo pia huwa ni dalili kwamba imetokana na damu iliyovia ndani kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Lakini si hivyo tu, kuna watu wengine pia wanakuwa na dalili ya kuweza kujihisi kutapika. Hata anaposwaki mswaki wake masaa ya asubuhi, anaweza kujihisi pia kama vile anahitaji kutapika. Lakini wengine pia anaweza kawa anakaa hata siku mbili, wengine hata wiki nzima bila kuweza kupata choo. Dalili zote hizo ni ishara kwamba huenda una vidonda vya tumbo. Ijapokuwa kuna vitu vingi pia vinaweza vikaleta dalili fulani fulani. Jambo la msingi, fika hospitali ili uweze kupata matibabu. Lakini kuna dawa zilizo nyingi pia ambazo siwezi kutajia moja baada ya nyingine. Unapokuwa unatumia dawa holela, huenda unakuwa unanunua kwenye pharmacy au duka la dawa mahali fulani, dawa za maumivu na dawa zingine zingine zinaweza pia zikakusababishia wakati mwingine kuweza kupatwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni vizuri sana unapohitaji kupata matibabu yote yale uweze kufika hospitali ili kwamba uweze kupimwa vizuri ili na uweze kupata matibabu yaliyo sahihi. Si vizuri kuweza kuchukua maamuzi tu bila kuweza kuonana na daktari. Nikusihi kwamba jitahidi na uwe na amani Tufikie muda wote, jisikie huru kutupigia simu ili uweze kutupata kwa urahisi au uweze kutufikia kwa urahisi na upate huduma ya matibabu, uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Tunayo mifumo mingine ambayo hata bila kuweza kutumia dawa hizi ambazo nimekuambia, tunao uwezo pia kuweza kutibu kwa njia mbalimbali ambazo ni njia tu za kitaalamu, njia kama za hot foot bath au wakati mwingine bathtub. Kutumia njia hizo una uwezo wa kupona hata maradhi mengi. Lakini vile vile tupo kwa ajili ya kuweza kukushauri, kukuelekeza na kukuweza kukuweka katika mstari ambao ni mnyofu zaidi, ili kwamba usiweze kuumia na kuweza wakati mwingine kupoteza maisha. Kumbuka kwamba vidonda vya tumbo vina uwezo wa kuua, na hivyo usije ukapoteza muda. Na dalili kuu ni ile mtu ambaye ana shida vidonda halafu baadaye anakuwa anatapika damu. Ni dalili mbaya ambayo si vizuri ikufike, na ikikufika chukua hatua kwa haraka ili kwamba uweze kupata matibabu. Star of Jerusalem Clinic, kama nilivyokwisha kueleza, tunapatikana maeneo mbalimbali. Katika jiji la Mwanza tunapatikana Buhongwa. Ukifika Buhongwa unaweza kutupigia au unaweza ukachukua hata bodaboda, mwambie tu nipeleke Star of Jerusalem, au mwambie tu kwa ufupi nipeleke Jerusalem. Lakini vile vile Kigoma tunapatikana Nazareti, Kasulu tupo Murubona, lakini Nguruka tunapatikana Nyangabo soko jipya. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Na namba zetu ukihitaji kutupata ni hizi, uweze kuziandika au kujaza katika simu yako kwa uzuri. Ni 0763 44 01 49. Narudia ni 0763 44 01 49. Jisikie huru, tufikie na bila shida. Fanya mawasiliano, uliza ni nini unajihisi, kwa nini uko hivyo. Ukitupigia ukatujulisha, tutajua namna kuweza kukusaidia. Ukitufikia utatibiwa au utapata ushauri. Na hata kama hauna fedha, tunao uwezo pia, na ndio maana huwa tuna sehemu maalum kwa ajili ya kukaa na watu kama hao ili kuweza kukusaidia mawazo. Lakini ukihitaji tiba pia utapata tiba na bila shida kabisa. Kwa hiyo jisikie kutufikia na uwe na amani. Sisi ni ndugu zako, ni jamaa zako, ni rafiki zako, tupo kwa ajili yako. Usife kwa sababu ya ujinga. Chukua hatua upate, urudishe afya yako na kuwa katika hali njema, na Mungu akubariki.